Asante kwa kuendelea kuwa nasi, natumaini wewe ni mzima, mimi pia ni mzima wa afya. Leo niko hapa kwa ajili ya kuletea makala fupi kumuhusu mchezaji mkongwe zaidi duniani. Mpendwa mtazamaji, huyo unayemwona hapo sio kocha, huyo unayemwona hapo sio mshauri wa benchi la ufundi, huyo unayemwona hapo sio mwekezaji katika timu, huyo ni mchezaji mkongwe zaidi duniani. Twende nikujuze maisha yake. Mchezaji huyo anajulikana kwa jina la Kazuyoshi Miura. Alizaliwa tarehe 26 Februari mwaka 1967. Ni mchezaji wa mpira wa miguu wa Japani anayecheza kama mshambuliaji wa kati. Pia aliwahi kucheza timu ya taifa ya Japani na mpaka sasa ana umri wa miaka 56. Maisha yake ya soka yalianzia nchini Japani, lakini kwa kuwa Japani hapakuwa na ligi rasmi, aliona kuwa hawezi kuwa mchezaji mkubwa wa kulipwa, hivyo alisafiri hadi Brazili katika jiji la Sao Paulo kwa majaribio akiwa na miaka 15. Akiwa huko alifanikiwa kusajiliwa na Juventus, timu ya huko Sao Paulo, lakini haikuwa mwanzo wake rahisi. Aliishi katika bweni na wachezaji wengine vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 20. Lugha kwake ilikuwa ni changamoto, na kwa kuwa alizungumza Kireno kwa kiasi kidogo sana. Baadaye mnamo mwaka 1986, miaka mitatu baada ya kuhamia Brazili, Miura alisaini Santos, ambapo Pele na nyota wengine wengi walicheza. Alikaa Brazili katika vilabu kadhaa kwa zaidi ya miaka 4 na alirejea Japani mwaka 1990. Nyota huyu mnamo mwaka 1993, msimu wa kwanza wa J-League, ligi ya Japani, Miura alitaja kuwa mchezaji wa thamani zaidi. Mnamo mwaka 1994 alihamia kwa mkopo katika klabu ya Genoa ya Italia na kuwa mchezaji wa kwanza wa Kijapani kwenye Serie A. Alipata jeraha na alihitaji kufanyiwa upasuaji baada ya mechi yake ya kwanza tu, ambapo aligongana kichwa na gwiji wa mpira wa Italia Franco Baresi. Akiwa Genoa alifunga bao moja pekee na alitumikia kwa msimu mmoja tu, lakini kitendo cha kucheza nchini Italia ulizidisha hadhi yake. Mnamo mwaka 1998, kabla ya kombe la dunia la kwanza la Japani, Miura aliondolewa kwenye kikosi cha timu ya taifa na kushangaza wengi kwa hadhi na superstar aliokuwa nao. Mwaka 2000 alistaafu kuichezea timu ya taifa ya Japani akiwa na umri wa miaka 33. Gwiji huyo wa soka wa Japani aliifungia timu ya taifa ya Japani mabao 55 na katika michezo 89. Mnamo 2005 akiwa na umri wa miaka 38, Miura alijiunga tena na klabu ya Yokohama FC ambayo sasa ilikuwa imeshuka hadi daraja la pili la Japani. Alikuwa mchezaji muhimu akicheza mechi 39 na kuisaidia timu hiyo tena kupanda daraja mnamo 2006, na alidumu klabuni hapo kuanzia 2005 hadi mwaka 2022. Sasa anachezea klabu ya Oliveirense ya daraja la pili huko nchini Ureno kwa mkopo kutokea katika klabu ya Yokohama FC. Miura ndiye mwanasoka mkongwe zaidi katika historia ya soka na ndiye mchezaji mzee zaidi kufunga katika ligi ya kulipwa mnamo mwaka 2017 akiwa na miaka 50. Na kwa ufupi, huyo ndiye mchezaji mkongwe zaidi mwenye historia ya soka. Je, kwa hapa Bongo wewe unadhani nani anaweza kucheza mpaka kufikia umri huo? Asante kwa kuendelea kuwa nasi, naomba usisahau kusubscribe, like, weka alama ya kengele uzidi kupata taarifa zetu mbalimbali pindi tunapoziweka. Asante sana.